Katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu, barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam. Jumapili ni siku ya Bwana.
Inafurahisha siku hii kuwa miongoni mwa maelfu ya watu waliokusanyika mahali pamoja wakimsifu Mungu kwa nyimbo nzuri na kumwabudu katika roho na kweli, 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 kweli.
Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya neno la Mungu katika siku mojawapo ya Bwana yakiletwa kwetu na Askofu Mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe.
Hakika hutakuwa ulivyo baada ya neno hili lililojaa nguvu ya Mungu. Fungua moyo wako kupokea chakula cha kiroho.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tunaishi nyakati za mwisho, na umesema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Umesema hatuna budi kuyatambua majira. Tunapoona mawingu tunajua wakati wa kunyesha mvua u karibu. Bwana, tusaidie kuyatambua majira, hata tufundishe tupate kujua ni mambo yapi yanayoambatana na majira haya ya nyakati za mwisho, ili tusiingizwe katika mtego na kunasa kama alivyonasa wengine. Na kama yuko yeyote ambaye amenaswa katika mtego huu, Bwana umsaidie ili atoke katika mtego huu, na kwa jina lako Kristo Yesu ujipatie kanisa takatifu lisilokuwa na wawa wala doa, ambalo hilo litanyakuliwa nyakati za mwisho katika jina la Yesu. Tusaidie basi tuwe na masikio ya kusikia, wala tusipingane na neno lako kama walivyopingana na maneno yako nyakati zile za Lutu akiwa Sodoma, hata wakaachwa wakateketezwa kwa moto na kiberiti katika miji ile. Tusaidie basi ili yamkini kwa jina lako Kristo Yesu tukapate kuona neno hili sio tu likitubadilisha, lakini likitupa mzigo wa kuwafundisha wengine na kuwasaidia katika jina la Yesu. Amen. Vema sana. Kichwa cha somo letu mchana wa leo ni huko nje wako mbwa. Huko nje wako mbwa. Ufunuo Yohana sura ile ya 22. Ufunuo Yohana sura ile ya 22.
mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 15. Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya nabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Useme wote, kwa maana wakati huo umekaribia. Ndiyo. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye haki na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa. Angalia maneno hayo kwa makini. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Hapa Yesu Kristo alikuwa amemwelezea Mtume Yohana juu ya mji unaoitwa Yerusalemu mpya, ambao ameelezea ulivyo mzuri katika sura nzima ya 21. Akasema katika mstari wa 21 kuendelea, kuna milango 12 ya mji ule ambayo ni lulu, na njia ya mji, njia zilizoko mjini hapo ni dhahabu safi, sio za lami, ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Tena mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, lakini utukufu wa Mungu ndio unaotia nuru mji ule. Ndani yake, mstari wa 27, hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Sasa anasema wakati unakuja ambapo Kristo Yesu atakuja kulinyakua kanisa. Anasema tazama naja upesi, katika sura ile ya 22 mstari wa 7. Tazama naja upesi. Tena anasema katika mstari wa 6, maneno haya ni amini na kweli, mambo haya hayana budi kuwako upesi. Na anaendelea kusema wakati huo umekaribia, yani wakuja Yesu Kristo kulinyakua kanisa, kuwanyakua watakatifu wake na kwenda nao katika mji ule Yerusalemu mpya, ambao njia zake ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Kaka zangu, dada zangu, tunaishi nyakati za mwisho. Na sehemu nyingine maandiko nasema tulifahamu neno hili, nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Kama ambavyo tukiambiwa mahali fulani ni hatari, si mahali pazuri kupita, daraja limebomoka, kila mmoja tunavyojihadhari ndivyo inavyotupasa kujihadhari mara tukijua hatari inayotukabili nyakati za mwisho. Sasa nyakati za mwisho, Yesu Kristo anasema kabla ya kuja kwake Yesu, wachafu watazidi kuwa wachafu, watakatifu watazidi kutakaswa, wenye kudhulumu watazidi kudhulumu. Na tutakapoyaona hayo, tujue wakati wa Yesu Kristo kuja kulinyakua kanisa, yaani watu wote waliookolewa, umekaribia. Na Biblia inasema baada ya kanisa hilo kuingia, katika mji ule. Huko nje, yani nje ya mji huo Yerusalemu mpya, nje ya mji huo wa mbinguni, wako mbwa, wachawi, wauaji, wazinzi, wapendao uongo na kuufanya na kadhalika. Sasa anachosema mbwa hawezi kuingia katika mji ule. Wao watakuwa nje ya mji, watakuwa wametupwa nje. Lakini hawa mbwa watakuwa wengi sana nyakati za mwisho. Tutakapoona mbwa wamekuwa wengi sana nyakati za mwisho, tunajua majira ya kuja kwa Yesu yamekaribia. Mbwa wanaotajwa hapa ni akina nani? Je, ni wanyama tunaowafahamu mbwa au ni akina nani? Bila shaka haizungumzii wanyama, kwa sababu wanyama wao wameumbwa wakiwa na mwili na nafsi tu, lakini hawana roho tulizo nazo. Na hawa wanapotea tu mara baada ya kufa, unakuwa ndio mwisho wao. Biblia inasema katika Zaburi sura ya 49 juu ya wanyama, Zaburi sura ya 49 mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 20. Zaburi ya 49 mstari wa 16 mpaka 20. Usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Atapojibariki nafsi yake alipokuwa hai, na watu watakusifu kujitendea mema, atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona nuru hata milele. Mwanadamu mwenye heshima, iwapo hana akili, amefanana na wanyama wapoteao. Wanyama wanatajwa hapa kwamba watakuwa wamepotea tu, itakuwa ndio mwisho wake. Lakini mwanadamu vile vile kama hana akili na kujua kuna nyakati mbaya zijazo, huyo naye atakwenda mahali ambapo atafananishwa na hao tu waliopotea. Maana Mungu hakukusudia mwanadamu aende motoni, lakini alikusudia aweze kwenda katika furaha ya milele kule juu mbinguni pamoja na Mungu aliyemuumba. Kwa wanyama hawa wao wanapotea tu, lakini hawaendi hukumuni kwa sababu hawakujua mema na mabaya, hawaendi hukumuni, na hivyo hawa sio wanaotajwa kuwa nje ya mji ule. Lakini hapa wanaotajwa ni watu ambao wanaitwa mbwa. Sasa watu wanaoitwa mbwa ni watu wa namna gani? Nyakati za mwisho kutatokea mambo haya ya msingi ambayo tunatakiwa kuyafahamu. Dunia itakuwa kama nyakati za Lutu, na tena itakuwa kama nyakati za Sodoma na Gomora. Tutakapoona dalili za nyakati za Lutu na Sodoma na Gomora, na tena tutakapoona dalili za nyakati za Nuhu, ndipo tutakapojua kuja kwake Yesu kumekaribia. Biblia inasema katika Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 30. Luka 17 mstari wa 26 mpaka 30 tunasoma: na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika. Kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu, yaani atakapokuja Yesu Kristo kulinyakua kanisa. Anasema kabla tu ya kuja kwake kutakuwa na nyakati za Lutu na Sodoma, tena kutakuwa na nyakati za Nuhu. Sasa nyakati za Nuhu kulikuwa na nini ambacho kilisababisha gharika kuja juu ya dunia na watu waliokuwepo nyakati hizo kufutiliwa mbali kabisa, kasoro wale wenye haki tu, Nuhu na jamaa yake. Nyakati za Nuhu kulikuwa na uzinzi usiokuwa wa kawaida. Uzinzi na uasherati ulikithiri. Kila mtu aliangalia na kuona mwanamke mbele yake, mwanaume mbele yake anayemfaa, anayempendeza kwa macho, na huyo akamtwaa mara moja. Na katika Mwanzo sura ya 6 tuna muda wa kusoma hayo, lakini utaona jinsi ambavyo uasherati na uzinzi ulikithiri na kiasi kwamba kila mmoja akajitwalia tu yeyote aliyemtaka kwa uasherati na uzinzi. Uzinzi na uasherati ukakithiri kwa namna ya kutisha, na hayo yakamhuzunisha Mungu. Akasema Mungu, nitamfutilia mbali mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana ya kwamba na gairi ya kwamba nimewafanya. Gharika ikaja. Sababu ya gharika kuja duniani na kufutilia kizazi chote ilikuwa uasherati na uzinzi. Biblia inasema kama zilivyokuwa nyakati za Nuhu, siku za mwisho kutakuwa na uasherati na uzinzi wa namna ya kutisha. Kile kilichokuwa kinaonekana cha ajabu kitakuwa cha kawaida. Watu walikuwa wanaogopa uasherati, watu walikuwa wanaogopa uzinzi, kulikuwa na maadili, maadili yatafutika juu ya uso wa dunia. Kutakuwa na uzinzi na uasherati wa namna ya kutisha, na itakuwa ni kawaida. Wale ambao wamekuwa wakifuatilia habari wanajua katika nchi yetu sasa na duniani kote uzinzi na uasherati ulivyokithiri. Wale walio fuatilia magazeti ya leo watakuwa wamepata habari juu ya makahaba fulani katika mji mmoja wa nchi yetu ambao wameungana pamoja na wanasema sasa wanakwenda kudai leseni ya biashara ya ukahaba. Wanataka ukahaba uhalalishwe. Hizi ndiyo nyakati za mwisho. Uasherati na uzinzi utakuwa kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Itakuwa si ajabu kusikia kama ambavyo sasa tulivyozoea, baba akimbaka mtoto wake wa miaka 3, miaka 4. Itakuwa si ajabu kusikia habari za namna hiyo, mtoto akitaka kufanya uzinzi na mama yake mzazi. Kutakuwa na uasherati, kutakuwa na uzinzi wa namna iliyokithiri, na kile kilichokuwa kinaonekana cha ajabu kitakuwa ni cha kawaida tu. Lakini sio tu kutakuwa na uasherati na uzinzi uliokithiri, lakini yale yaliyotokea Sodoma na Gomora yatatanda kwa namna isiyokuwa kawaida duniani. Kulitokea nini kabla ya Sodoma na Gomora kuteketezwa kwa moto na kiberiti? Kulitokea ulawiti wa viwango visivyokuwa vya kawaida. Ulawiti ulikuwa ni kitu tu cha kawaida katika Sodoma. Kila mtu karibu alishiriki katika ulawiti, na awe mtoto awe mtu mzima, wote walishiriki katika ulawiti kwa namna ya kutisha. Ulawiti ulipokuwa umekithiri, sasa ndipo Mungu akawatuma malaika na kuambia, nendeni mkamwambie Lutu na jamaa zake watoke, maana nitaiteketeza Sodoma na Gomora kwa moto na kiberiti. Watu wanaozungumza kwamba dhiki ile kubwa italikuta kanisa hapa duniani, hawajui kwamba mifano imeandikwa tayari ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani, kama jinsi ambavyo Nuhu na jamaa yake walivyotolewa wakaingizwa katika safina, na gharika ilipokuja hawakuweza kuangamia, lakini walikuwa wanaendelea kuelea na kupaa juu ya maji, wakaokoka katika gharika ile. Ndivyo kanisa litakavyookoka. Safina leo ni Yesu Kristo, na yeyote aliyeokolewa yuko ndani ya safina. Gharika ile inayokuja ndiyo dhiki kubwa ambayo inatajwa, kutakuwa na dhiki kubwa ambayo hakuna mfano wake tangu dunia ipate kuwako wala haitakuwapo kamwe. Dhiki hiyo ambayo inatajwa katika Mathayo sura ile ya 20 na Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 21 tunasoma hapo, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Itatokea dhiki isiyokuwa kawaida ambayo itakuja baada ya kanisa lililo ndani ya safina kupaa juu na kuelea na kuiacha dunia ikiwa ndani ya gharika, ikiwa ndani ya dhiki na mateso ambayo hakuna mfano wake. Sio hilo tu, lakini Sodoma na Gomora kabla kuteketezwa kwa moto na kiberiti, Biblia inasema Lutu na jamaa yake walitolewa katika miji ya Sodoma na Gomora. Na ndipo hasira ya Bwana ikashuka juu ya Sodoma na Gomora. Hasira ya Bwana hiyo ya wakati wa dhiki kuu haitashuka wakati kanisa bado lingaliko duniani, lakini kanisa litakuwa limenyakuliwa, kanisa litakuwa limetwaliwa, ndipo dhiki hiyo kuu itakaposhuka. Sasa kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa, yatatokea yale yale yaliyokuwapo nyakati za Sodoma. Wakati wa Sodoma na Gomora kulikuwa na ulawiti uliokithiri, na ulivyokithiri namna hiyo, watu wakafikia mahali wanataka kuwalawiti hata malaika. Ndipo sasa hasira ya Bwana iliposhuka baada ya kanisa lake la wakati huo kutwaliwa na kutolewa nje ya Sodoma na Gomora. Katika Mwanzo sura ile ya 19 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa Mwanzo sura ile ya 19 mstari ule wa kwanza moja kwa moja tunasoma mpaka mstari ule wa 29. Tutaona tunavyoweza kusoma mistari hiyo hata ikibidi kurukaruka. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, bwana zangu, karibuni, na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake.
Hawa wanataka kufanya uasherati, wanataka kufanya uzinzi na malaika, lakini zaidi sana wanataka kufanya ulawiti na malaika. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Nawasihi nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha akanena, mtu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Kama ndivyo tutakulawiti wewe, ndio maana yake. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha akawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Wakawa sasa wanatafuta mlango ili waingie upesi ndani, ili kuwalawiti malaika. Na wale malaika sasa wakawapiga watu hao kwa upofu, wadogo kwa wakubwa. Hata wadogo walikuwepo hapo, wana shauku, wana kiu, mate yanawatoka, wanataka kuwalawiti malaika. Na wakapigwa upofu, wakachoka kwa kuutafuta mlango, wasione mahali pa kuingilia. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi, mkwe, wanao na binti zako na wote walio nao katika mji? Watoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, wasipotee katika maovu ya mji huu. Maovu kimsingi ya Sodoma na Gomora yalikuwa ni ulawiti. Watu walipenda kulawiti, watu walipenda kulawitiwa. Biblia inasema akakawia kawia, na wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, na wamezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu karibu, niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Biblia inasema katika mstari wa 23 kuendelea, jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde. Akaona natazama moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Lutu alitolewa katika maangamizi wakati Mungu aliposhuka kuiangamiza Sodoma na Gomora. Akaitoa jamaa yake Lutu, lakini mkewe pamoja na kutolewa bado aliangalia nyuma akitamani maovu ya Sodoma. Maana yake ni kwamba maovu ya Sodoma yalikuwa hususan yanahusiana na ulawiti, lakini hata mke wa Lutu alipenda kulawitiwa zote. Katika Waefeso, labda tuende hapo katika Waefeso, tunaona neno uchafu likitajwa pamoja na uasherati. Waefeso sura ile ya Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 5. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 5. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala nani wala nani mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Hakuna mwasherati wala mchafu. Neno hili mchafu linalotajwa hapa linatokana na neno la Kiyunani linaloitwa akathatos, A K A T H A R T O S, A K A T H A R T O S. Neno hili la Kiyunani linajumuisha ulawiti kati ya mwanaume na mwanaume. Tena ulawiti kati ya mume na mke ambao Biblia zetu unauita ufiraji, kati ya mume na mke, vile vile kati ya mume na wanyama, kati ya mume na wanyama, au kati ya wanyama na wanawake. Yote hiyo inaitwa uchafu. Au vile vile fellatio katika Kiingereza ambayo inahusika na wanaume sasa kufanya uasherati kupitia katika midomo ya wanawake. Yote haya kwa pamoja, kundi hili lote ndilo linaleta neno hili uchafu ambalo linatafsiriwa kutoka katika neno hili la Kiyunani akathatos. Nyakati sasa za mwisho, wachafu watazidi kuwa wachafu. Kutakuwa na ulawiti kati ya wanaume na wanaume kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Lile lilikuwa linaonekana la ajabu litakuwa lililozoeleka kila mahali. Kutakuwa na ufiraji kati ya wanaume na wanawake, na wanaume na wanyama, na makundi yote yatazidi sana. Ndio uchafu unaotajwa. Na Biblia inasema washerati au wachafu wa jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Hata kama wanadai wameokolewa, watakuwa wamejidanganya wenyewe. Hao hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ile ya Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 11. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Ni muhimu kuelewa Biblia inashughulika na dhambi na kuzitaja kama zilivyo. Biblia haitengenezi maneno na haitengenezi dhambi na kuzipakaza rangi ili zipendeze. Lakini ufiraji unaitwa ufiraji, ulawiti unaitwa ulawiti. Kama maneno haya yanaandikwa katika Biblia, kama sisi ni wahubiri tunatakiwa tuyahubiri kama yalivyo. Biblia haisemi kujamiiana kinyume na maumbile, inasema ufiraji na ulawiti. Biblia inasema msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kama mtu ameoshwa, kama mtu anasema ameokolewa, kama mtu anasema anakwenda mbinguni, Atakuwa mbali na kila namna ya ufiraji na ulawiti. Atakuwa mbali na kila namna ya uchafu. Nyakati za mwisho sasa, maandiko yanasema uchafu wa namna hiyo utakuwa umekithiri kiasi kwamba utakuwa umeonekana ni wa kawaida. Kaka zangu, dada zangu, ni muhimu kuelewa kwamba nyakati hizi tulizo nazo mambo haya yanatimia mbele ya macho yetu. Sasa hivi kuna uchafu usiokuwa wa kawaida. Wanaume wamewageukia wake zao na kufanya ufiraji. Wanawake nao wakiwa wamevaliwa na roho hizo. Ziko roho zinazoitwa roho za uchafu ambazo kabla ya dhiki kuu zitamwagwa juu ya dunia. Hata sasa zinafanya kazi tayari. Hizi roho za uchafu zitafanya yale machafu kupendwa na yale masafi kuchukiwa. Machafu yataonekana ni ya kawaida na yatavutia watu. Utashangaa hata ukizungumza na watu juu ya uchafu wa namna hii, watashindana nawe. Kama nyakati za Sodoma, watashindana nawe kwa sababu hilo ndilo litakalokuwa linapendeza. Na roho hizi za uchafu zinatajwa katika Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 16. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 16 mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 14. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Mstari wa 14, hizo ndizo roho za mashetani. Nikaona roho tatu za uchafu. Roho za uchafu kimsingi ndizo ambazo zitakuwa zimeanza tangu majira haya tulionayo, tangu nyakati za mwisho, zikizagaza uchafu kila kona, kila mahali katika dunia. Hata kile kilichokuwa ni uchafu kizoeleke, kiwe ni kitu cha kawaida na kupendwa na wanawake na kupendwa na wanaume. Uchafu utakuwepo nyakati hizi, hata sasa umekuwako. Nyakati za Yohana uchafu haukuwa wa kawaida. Watu walikuwa na uogopa, watu walikuwa na usikia tu kwamba ulifanyika nyakati za Sodoma. Na hata miaka kadhaa iliyopita uchafu wa namna hii haukuwa ni kitu cha kawaida kwetu. Lakini nyakati tulizonazo uchafu umekuwa dhahiri na kuongezeka kwa kasi sana. Leo wanawake wanaohusika katika kulawitiwa, wanaume wanaohusika katika ufiraji na kwa wake zao kwa visingizio kwamba hawa ni wake zetu, wameongezeka kwa namna ya kutisha. Nenda Muhimbili kawaulize manesi nenda katika hospitali yoyote kawaulize manesi wakueleze wanawake wanaojifungua ikoje. Watakueleza uchafu unaotisha. Ni asilimia kubwa ya wanawake kuliko unavyoweza kufikiria ambao wameingizwa katika uchafu na waume zao. Tena wengine waume wamesema kama mwanamke hutaki tendo hili la uchafu, basi wewe sio mke wangu tena, hakuna namna yoyote ya kushirikiana na wewe. Na wanawake wengi wamefukuzwa katika nyumba zao. Kila kukicha wananijia wanawake wakiwa wanalia niwaombee. Sio wawili, sio watatu, ni makumi kwa makumi wanaonijia. Wanasema, mtumishi wa Mungu, mume wangu amenifukuza, hataki kabisa kwamba nikanyage pale mpaka nikubali kulawitiwa. Kama sitaki kulawitiwa, basi hataki ushirika na mimi. Na wanawake hawa kila kukicha, hakuna wiki inayopita bila wanawake hawa kunijia au kuandika barua za namna hiyo. Wanalia machozi, wanasema, mtumishi wa Mungu tuombee. Na wanaume wengine ni wasomi, wanaume wengine wana heshima zao, wamesema tendo la ndoa katika njia ya kawaida limepitwa na wakati, lakini saizi kitu cha kisasa ni ufiraji. Na wanawake hawa wanalia machozi, na wengine wanalazimika kufanya hivyo. Wakifanya hivyo, hizo ni roho za uchafu. Roho za uchafu ukishazipa nafasi, Biblia inasema wala usimpe ibilisi nafasi. Roho za uchafu ukishazipa nafasi, pale mwanzo unaweza kuliona hilo tendo ni chafu lisilofaa, lakini utalipenda kwa namna ya ajabu, kwa sababu wewe mwenyewe umepagawa, wewe mwenyewe umevaliwa na mapepo, na utalipenda, utalishabikia, utalifurahia. Hata Wako watu wengi, familia nyingi ambazo zimegeuza tendo la uchafu na kusema huu ndio mpango wa uzazi, na kusema hatutaki kuzaa watoto saa hizi, kwa hiyo tutafanya tendo hili la uchafu badala ya tendo la kawaida ili tusije kupata mimba. Na wanawake wa namna hii ni umati wa watu kuliko unavyoweza kufikiria. Naweza kukwambia katikati ya wanawake wa Tanzania tulio nao zaidi ya 75% wanahusika katika uchafu katika nyakati tulizo nazo. Ukienda Muhimbili, uende hospitali nyingine, waulize manesi, watakueleza. Hali inatisha kiasi kwamba wanawake wa namna hii wanapotaka kujifungua, sehemu hizi ambazo ni za kupitishia haja kubwa zimelegea, zina hali nzito, kwa hiyo hata kusukuma mtoto ni vigumu. Kwa hiyo utakuta wakati wa kujifungua uchafu huo unamiminika na hata vitoto vinachakazwa kwa uchafu. Kuna hali ya kutisha Muhimbili, huwezi kuamini macho yako. Wako wanawake ambao wanatembea wakiwa matambara yamejazwa ndani ya sehemu zao hizi chafu, ili yamkini kufanya ule uchafu usizagae katika nguo zao. Na hawa wanatembea kila mahali, kila kona. Ni nyakati za mwisho, nyakati za Sodoma na Gomora. Nyakati kama hizi za uchafu, wanatakiwa wahubiri ambao watasimama na kuhubiri, ambao hawataangalia nyuso za watu, hawatakuwa ni watu ambao wanatengeneza tengeneza dhambi na kuzipakaza rangi. Na mmoja kati ya wahubiri hao ni mimi. Na sitazipakaza rangi dhambi, sitazipakaza rangi dhambi, sitazitia rangi dhambi. Nyakati za mwisho, wizi umepewa jina zuri, unaitwa utapeli. Situmii jina utapeli. Wizi ni wizi kama ulivyo. Na washerati tuutaje kama washerati, uzinzi tuutaje kama uzinzi, ulawiti na ufiraji tuvitaje kama vilivyo, na kujamiana kinyume na maumbile, ili tupambe pambe dhambi vionekane kama labda ni vitu vya kuvumilika. Hakuna uchafu unaovumilika, full gospel. Na watu hawa wanaolawitiwa na wao kulawiti wenzao, watu wa wafiraji na wanaokubali kufirwa, hawa wanaitwa mbwa. Hawa ndio wanaoitwa mbwa. Na Biblia inasema katika kanisa la Mungu hatutakiwi kupokea sadaka za mbwa. Kama wewe unalawitiwa, kama wewe unalawiti, kama wewe unahusika katika ufiraji na wewe unaridhia vitendo vichafu vya namna hii, usilete sadaka yako hapa. Hata kama umetoa nadhiri yako hapa muda mfupi uliopita, kama unataka kuacha uchafu huu, usilete nadhiri yako hapa. Nadhiri yako ni chukizo mbele za Bwana. Sadaka yako ni chukizo mbele za Bwana. Na Mungu anaikataa sadaka ya mbwa. Hawa ndio wanaitwa mbwa. Wale wanaume ambao wanafurahia kulawitiwa, Biblia sio tu inawaita mbwa, lakini inawaita mahanifi. Na jina hilo linaandikwa kwenye Biblia kama lilivyo. The Bible does not mince words. Moja kwa moja kama neno lilivyo linawekwa vile vile, hakuna kulitia rangi. Angalia sasa Kumbukumbu la Torati sura 23. Hapa tunaambiwa hawa mbwa ni akina nani? Kumbukumbu la Torati sura 23 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 17 mpaka 18. Pasiwe na kahaba katika binti za Israeli, wala pasiwe na hanifi katika wana wa Israeli wanaume. Usilete ujira wa kahaba. Makahaba tunawafahamu wote. Sasa hawa wengine, wala mshahara wa nani? Wala mshahara wa nani? Wa mbwa. Mbwa hawa sasa ndio hawa wanahusika katika ulawiti na ufiraji. Hawa ndio wanaoitwa mbwa. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili.
Yote mawili, ukahaba umetajwa mwanzo, tena ulawiti umefuata yale yale ya wakati wa Nuhu na wakati wa Lutu. Haya ndiyo ambayo yatakuweko nyakati za mwisho. Mbwa wataongezeka sana, wataongezeka mbwa wengi sana duniani, na mbwa hawa watakuwa wanafurahia vitendo hivi vichafu. Kaka zangu, dada zangu, tusikubali kuingizwa katika mtego huu. Kama mume hataki kuishi na sisi kwa njia takatifu ambayo Mungu ameifanya, tuwe tayari ndoa hizo zivunjike. Tuwe tayari kupatikana kwa lolote. Hesabu gharama kabla hujajenga mnara. Ni heri mkono wako ukiukosesha ukate, mguu wako ukiukosesha ukate. Vile vyote vinavyokupa fedha ndio vinaitwa mkono. Vile vitu vyote vinavyokusaidia ndio vinavyoitwa mikono. Vile vinavyokufanya uenjoy ndio hayo macho, ndio hayo miguu, vyote uwe tayari kuving'oa. Itatufaidia nini tukiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi zetu? Tunaishi nyakati mbaya ambapo watatokea wanawake wengine ambao wataridhia hili, na wataposikia habari hizi watakuja juu. Siku chache zilizopita nilihubiri hapa juu ya watu hawa ambao wanalawiti na kulawitiwa. Nikasema kulawiti ni kukoroga mavi, na leo ninarudia kwa herufi kubwa. Na baada ya kuzungumza kwamba ulawiti ni kukoroga mavi, watu fulani hapa wapumbavu walikuja juu. Walipokuja juu na kusema, mhubiri kama wewe, mtumishi wa Mungu ambaye unaheshimika kama wewe, kweli unaweza kutamka maneno haya mbele ya madhabahu? Ninayatamka sasa, nitayatamka mara saba zaidi. Kaka zangu, dada zangu, hii ni full gospel. Kama umekuja hapa kwa kufuata umati wa watu na kufuata carpet na TV hizi, fahamu hapa kama hutaki utakatifu, mlango mweupe. Hapa hakuna nafasi yote ya uchafu. Kwa visingizio vya kanisa kukua, hatulikuzi kanisa la Mungu kwa uchafu. Hata kama mkitoka wote na kusema basi maneno haya yametukwaza, hatuji, hatutoi sadaka, sadaka yako unaipotelea mbali. Kama unakuja uje, lakini ujue unakuja mahali ambapo hapa neno letu la msingi ambalo ndilo neno linaloshika kanisa hili ni Waebrania 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani wote na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Hakuna kwenda kushoto, hakuna kwenda kulia. Siko hapa kumpendeza mwanadamu. Siko hapa kufanya watu waje wa enjoy, hapana. Siku ile ya mwisho nitaulizwa, nitasema ulipewa umati wa watu wote wale, je, uliwaambia kweli au ulitaka tuwalete fedha? Nitakwambia kweli. Ukikasirika, kasirika. Ukibadilika, ubadilike. Hutaki kukaa, njia ile nyeupe, rudi ulikotoka. Amen. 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 Lazima tujihadhari nyakati hizi ambazo full gospel inaanza kuingia katika utukufu. Wako watu wengine wanaanza kuja kwa sababu wamesikia utukufu umeshuka full gospel. Wameanza kusikia full gospel inatamaniwa na watu wote, nao wanakuja na wanataka kutuletea mambo yao ya uchafu hapa. Hapa ni break, hakuna uchafu unaoruhusiwa hapa. Amen. Amen. Kama unatoka uliko ambako wachungaji walikuwa wanahubiri na kusema kujamiana kinyume cha maumbile, sio Kakobe. Kakobe hapana. Hapa ninazungumza juu ya ulawiti na ufiraji. Ninazungumza kwamba ulawiti ni kukoroga mavi, na ndio ukweli ulivyo. Je, neno mavi la ajabu kiasi gani liko katika Biblia? Angalia Wafilipi. Angalia Wafilipi katika Biblia yako. Angalia Wafilipi. Wafilipi, mavi yanaandikwa mavi. Allah. Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3, Biblia inasema. Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ile ya 3 mstari ule. Wafilipi sura Sura ya 3 kuna kitu hapa ambacho tunakiona. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8. Naam, zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Sasa mavi ni kitu gani cha ajabu? Biblia inataja mavi kama mavi. Je, kukoroga ndio umeona kitu cha ajabu? Allah. Allah. Watu wenye akili, watu waliosoma, watu wenye heshima zao, wanaofanya ufiraji na ulawiti wanakoroga mavi, ndio ukweli. Nguo zao za ndani zimejaa mavi. Elimu yao yote wameiweka pembeni na kusema hii ndiyo njia tuliyoipenda. Wewe ni mbwa. Nasema wewe ni mbwa. Nasema wewe ni mbwa. Na huko nje wako mbwa. Mbwa hawataingia katika uzima. Mbwa hawataingia katika uzima. Sitaki nikudanganye, sitaki nikupake mafuta kwa mgongo wa chupa, sitaki nikufariji utoke hapa na kusema nimefarijika, nimepata nguvu, leo nimekwenda kule nimebarikiwa. Kama unabarikiwa, barikiwa na neno hili. Huko nje wako mbwa. Kama hubarikiwi na neno hili, hapa si mahali pako, tusikuone Jumapili ijayo hapa. Amen. Amen. Wakati tulionao ni wakati ambapo watu na heshima zao, watu wengine ni mawaziri, watu wengine ni marais wa nchi, watu wengine ni wakuu wa mikoa, watu wengine ni watu wenye hadhi zao, lakini wanakoroga mavi usiku na mchana. Na Kakobe atasimama juu ya mlima Kilimanjaro na kusema huko nje wako mbwa, huko nje wako mbwa, huko nje wako mbwa, huko nje wako mbwa, na mbwa hawana nafasi katika uzima wa milele. Hakuna swala la kusema mimi nifikiri ni sawa tu kwa sababu mimi nimeolewa. Wewe kama umeolewa, je, uliolewa kwa ajili ya kulawitiwa? Kwa nini huyo mwanaume hakwenda kuchukua wanaume wenzake? Kwa nini alikuchukua wewe? Kwa nini Mungu aliumba mwanaume na mwanamke akafanya kuwa na sehemu tofauti? Yeye aliyeumba akaweka tendo ili katika tendo hilo anapatikana mtoto kwa kuzaliwa. Njia aliyoiweka ndio njia takatifu. Tukienda kushoto au kulia, tumeangamia, tunakwenda motoni. Nyakati za mwisho utaona roho hizi zitawavaa roho za uchafu. Utaona maneno hayo unapoyasikia yanakuchoma, yanakuvuruga, umetamani kuendelea katika uchafu huo. Oh, utubu mbele za Bwana leo. Roho hizi za uchafu zina nguvu, zina uwezo wa kukufanya uendelee hivyo mpaka siku ile ya mwisho. Lakini ukimwambia Bwana niweke huru, sitaki uchafu, na kanisa tukaomba kwa bidii, tukamwambia Bwana, ebu uchafu uondoke, leta uamsho, uondoe uchafu katika taifa hili, uondoe uchafu, wafanye watakatifu kuzidi kutakaswa, wafanye wasafi kuzidi kuwa wasafi. Bwana atajibu, Bwana atatenda kazi katikati yetu. Oh, tusimame mbele za Bwana, tumwambie Bwana, hatuna haja roho za uchafu katikati yetu. Bwana, tunusuru na roho za uchafu katikati yetu. Bwana, tunusuru na roho za uchafu katikati yetu. Ikiwa umeingizwa katika mtego, unahitaji kumwambia Bwana akusamehe, tena kwa toba ya kulia, maana wewe ni mchafu, wewe ni mbwa mbele za Bwana. Hata sadaka zote ulizozitoa katika uchafu wako hazina rekodi mbinguni. Mwambie Bwana akusamehe, tena Bwana awasamehe hao wengine walio katika uchafu, na kumwambia Bwana awape wanawake ambao sasa wamelemewa, wanataka kufukuzwa katika ndoa zao, ujasiri wa kuwa waaminifu hata kufa. Paza sauti yako mbele za Bwana.
Huko nje wako mbwa, huko nje wako mbwa. Hawa hawataingia katika uzima, hawa hawataingia katika mji ule. Hakuna kinyonge, hakuna kilicho kichafu kitakachoruhusiwa katika mji ule. Hakuna kichafu kitakachoruhusiwa katika mji ule. Oh, tumwambie Bwana atunusuru na uchafu, atunusuru na roho za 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 uchafu. Amen. Amen. Kabla ya kuendelea kuomba, ni muhimu kuzingatia neno hili. Ni muhimu kufahamu kila mmoja wetu kwamba ukimwi umeletwa duniani kwa sababu ya uchafu huu. Mtu wa kwanza kupata ukimwi duniani alikuwa ni kwa jina lake aliitwa Rock Hudson, aliyekuwa Marekani, ni mcheza sinema. Huyu ndiye alikuwa wa kwanza kupata ukimwi, na huyu alikuwa shoga, alikuwa analawitiwa. Huyu ndio wa kwanza kupata ukimwi. Huyu ni mbwa wa kwanza ambaye amepata ukimwi. Hatuwezi kuchekea maneno ya namna hii. Hatuwezi kuyatia rangi. Oh, tumwambie Bwana alinusuru dunia, alete mlango wa kutokea mbali na uchafu, hata ghadhabu ya Mungu juu ya uchafu ambayo imeshuka, oh, ipate kuwa mbali nasi. Oh Bwana, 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 Bwana.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.